Bana, mambo vipi? Karibu katika ChimnyengeOnlineTV na mimi niite Big Presenter, niite SalvannyKhanKhan, na hii ni ChimnyengeOnlineTV. Habari ambazo zina trendi na pia mambo ambayo yanatrend kwa Bongo sasa hivi ni habari kuhusu msanii kutoka WCB Wasafi Mbosso Khan Mshedede, ambapo juzi kati hapa tarehe 28 Ijumaa aliachia EP, EP ambayo ilikwenda kwa jina la Kani. Kama unavyomjua anajiita Mwinda Kusini, kwa hiyo aliitia hiyo EP yake jina la Kani. Hiyo nyimbo hiyo EP ilikuwa na ngoma 6, lakini kwa sasa hivi kwa YouTube ngoma moja haipo, imetolewa na YouTube wenyewe kulingana na sheria za haki miliki. Ngoma ambayo imebaki kwa sasa hivi 5. Ngoma ya kwanza inaitwa Salamu, ngoma nyingine inaitwa Wayo, ngoma nyingine inaitwa Shetani, ngoma nyingine inaitwa Pole na nyingine inaitwa Huyu Hapa, ambapo kwa sasa hivi Huyu Hapa bado ipo namba 1 trending mara baada ya Yataniua kufutwa, basi ngoma Huyu Hapa inashika namba 1. Sasa tangu EP hiyo bana kuzinduliwa bana hiyo siku ya Ijumaa bana, watu wakopo walimwengu hawapo yuko mtaani wakopo wanasema ngoma Yataniua lazima ifungiwe maana jamaa kaiga, anaiga sana vitu vya watu nini. Sasa kwa haraka haraka nikupitishe kwa hizo nyimbo ambazo Diamond analalamikiwa kuwa amezikopi kutoka katika ngoma ya Yataniua kwa vipande ambavyo kaimba yeye, sio Mbosso, vipande ambavyo kaimba Diamond mwenyewe. Kipande cha kwanza Diamond ameiga kutoka kwa msanii anaitwa Asake. Ngoma ambayo ameiga inaitwa Peace Be Unto You. Itafute hiyo ngoma uicheki, je, ni kweli Diamond kaiga au tumepigwa sisi wabongo kupigwa tupoi? Na ngoma ya pili ambapo inasemekana Diamond ameiga ni kutoka kule nchini South Africa, Afrika Kusini bana. Msanii anaitwa Young Stunna akiwa na DJ Maphorisa, ngoma inaitwa Adiwere. Itafute kwa time yako, icheki, utaniambia kwamba je, ni kweli tumepigwa ama ni sahihi Diamond ameiga. Ila lakini bado haijafahamika vizuri ni kwa nini hiyo ngoma ya Yataniua, ngoma ambayo imetrend kwa Bongo kwa hatari kabisa, maana promotion zake hizo ngoma Diamond yani amejitahidi kwa asilimia zote 100, yani Diamond amepromote hiyo ngoma, lakini mwisho wa siku imefungiwa. Ni pigo kwake kubwa sana. Sasa ni kwa nini imefungiwa? Lakini watu wengi wanasema kwamba wale wasanii wakina DJ, wakina Young Stunna na mwenzake huyo Asake wamelalamika YouTube kwa haki miliki, sheria ya haki miliki kutoiona hiyo ngoma kama sio ya kwake Diamond ameiga. Sasa ndio hivyo ameiga. Ila lakini kwa upande mwingine sasa jambo la kushangaza, licha ya ngoma hiyo ya Yataniua kufungiwa huko YouTube, lakini bado inaendelea kupiga pesa ndefu katika platform nyingine kama vile Audiomack, Spotify. Mambo kama hayo. Bana, usisahau niite Big Presenter, niite SalvannyKhanKhan, na hii ni ChimnyengeOnlineTV. Bana, ite ni ChimnyengeUpdate. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, utakometisha kinoma noma. Channel yetu iende kukua, iende mambele zaidi. Bana, subiri nikusikizishe Yataniua kwa mara ya mwisho, maana hutoweza kuiona tena, au sio bana? Shafutwa hiyo. Nasema chao, karibu tena katika ulimwengu wa Chimnyenge Update, ChimnyengeOnlineTV, Chimnyenge Mahabari. Maana niite SalvannyKhanKhan, nasema.